Mwenyekiti wa klabu Young Africans kutoka Dar es Salaam, Dr. Mshindo Msolla amethibitisha kuwa aliyekuwa kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Juma Mwambusi amerejea kwenye klabu hiyo kama kocha wa muda, wakati klabu hiyo ikitafuta kocha mwingine kwa ajili ya kuweza kuinoa klabu ya Young Africans kutokea jiji sukari la Dar es Salaam. Mwambusi amerejea ndani ya kikosi Young Africans, na kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa Dr. Mshindo Msolla anasema tunategemea mwalimu Mwambusi ataichukua timu wakati tunatafuta mwalimu mkuu. Bahati nzuri yeye aliondoka vizuri na amepata matibabu, klabu imemsaidia kwenye matibabu yake, amepata nafuu, hana ugeni wa timu, tulikuwa naye hadi kwenye Mapinduzi Cup, kwa hiyo kurudi kwake sio jambo geni sana yani. Mwalimu mwingine tunaendelea na tutaendelea na taratibu nyingine za kawaida, makocha watatuma CV zao na zao then zitakwenda kamati ya ufundi, watazipitia na kuona yupi anafaa kwenye klabu yetu kwa sasa, ili aweze kupewa nafasi ya kuweza kuifundisha Young Africans kutokea jiji sukari la Dar es Salaam. Yes, hii ni moja kati ya taarifa kubwa sana, na tunafahamu pia Juma Mwambusi aliondoka ndani ya kikosi cha Young Africans baada ya kuonesha taratibu za kuwa hayuko vizuri kiafya, na katika kile ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa kwenye mazingira makubwa zaidi, Mwambusi aliomba apumzike ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kuonekana kuwa na changamoto ya masuala ya kiafya. Kwa ambaye unaendelea kuitizama na kuendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. So hiyo ni moja kati ya stories ambazo zilikuwa zinazungumzwa sana, na nikwambie tu kwa mujibu wa taarifa ya Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya Young Africans, anasema hayo akimtangaza Juma Mwambusi kama kocha wa Yanga kwa muda ndani ya kikosi cha Young Africans kutokea jiji sukari la Dar es Salaam. Hiyo ni moja kati ya stories ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwa namna kubwa sana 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 kwa ambao unaendelea kutizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Kwa hiyo ni kama amepona hivi ndani ya kikosi Young Africans na anarejea kwa ajili ya kuweza kupambana ili kuweza walau kuinusuru Young Africans kuweza kupata mahitajio ya kile ambacho kilikuwa kinahitajika kwenye kiwango kikubwa zaidi kwa ambaye unaendelea kutizama kupitia kwenye YouTube channel. And the best things ever ni kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans tunafahamu pia umekuwa una namna yake ya kitofauti zaidi katika kuweza kuipambania team as we know kuhusiana na hiyo. Na story ambayo imezungumzwa sana bwana ni kwamba mwenyekiti unajua amezungumza pia kuhusiana na taarifa ya yeye kumpigia simu Metacha Mnata. Ufafanuzi kutoka kwa mwenyekiti wa Young Africans Dr. Mshindo Msolla ambaye kitaalamu ni daktari wa sayansi na udongo, yani soil science, katika mazingira ambayo watu walikuwa wanapigia mstari, kwa ambaye unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube. By the way, headlines zimekuwa ni nyingi sana unajua. Na kadri ambavyo mambo yamekuwa ni mengi, kila mmoja amekuwa na namna ya kuweza kuzungumza katika namna yake. Yes, Msolla anasema wanatarajia kuitisha mkutano mkuu wa wanachama mwishoni mwa mwezi wa 4 mwaka huu hapa wa 2021 ili kuweza kutengeneza uwiano mkubwa sana kwenye mazingira ambayo yanaonekana hivyo. So mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla amesema hajampigia simu mlinda mlango Metacha Mnata kumgombeza kwa chochote, na hana tabia ya kuzungumza na mchezaji mmoja mmoja. Mara zote huwa akitaka kuzungumza na wachezaji huwa anawaita pamoja, na baada ya hapo hana sababu ya kumpigia simu mchezaji mmoja mmoja ili kuweza kuzungumza naye. Kwa mujibu wa taarifa ambayo ameizungumza kwa ambao unasikiliza. So uamuzi huo umeweza kutolewa na taarifa ambayo imezungumzwa ni hiyo, na Dr. Mshindo Msolla anasema badala yake bana simu yake ilikuwa imehakiwa yani. Unaona yani simu yake ilikuwa imehakiwa. Na alikuja kugundua kwenye upembuzi yakinifu, akaja akagundua kwamba namba yake ndio ilitumika kuweza kumpigia simu Metacha Mnata, lakini anasema unajua hatari sana, simu yake ilikuwa imehakiwa katika mazingira ambayo amezungumza, lakini yeye hakumpigia simu Metacha Mnata, badala yake simu yake ndio ambayo ilikuwa hacked na huyo haka ambaye alhack yani mwenyekiti akampigia kwa maana ya Metacha Mnata, alafu akamtafuta jemedali kwa namba yake hiyo hiyo yani, unaona na hakumpata, then akaja akamtafuta baadaye na akafanikiwa kumpata. Sasa unajiuliza tu kwamba do, Huyo haka maana yake alihaka tu akampigia simu Metacha na akamwachia simu yake na yeye akaendelea na matumizi yake mengine, au inakuwaje? Bana, za kwako changanya na zingine, nafikiri utakuwa umepata maarifa zaidi ya hiki ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine. Kama ni mara yako unapita, usisahau kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare, kwa sababu hii ni chemba nyingine kubwa sana kuweza kuzipokea taarifa zote za kimichezo.